Amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1952. Ni mwanasiasa huko nchini Urusi. Huyu ni mwamba ambaye kwa sasa anatingisha ulimwengu, yani anatingisha haswa. Leo hapa ndani ya Simamia Profile mimi nakuletea historia fupi kumuhusu Vladimir Putin, rais wa Urusi mwenye maguvu, unaweza kusema hivyo. Mara tatu alichaguliwa kuwa rais wa shirikisho la Urusi, mara ya mwisho tarehe 7 Mei 2012. Awamu za kwanza zilikuwa kutoka mwaka 2000 mpaka 2008, kuanzia Agosti 1999 hadi Mei 2000, 2008 mpaka 2012 alikuwa waziri mkuu wa Urusi. Vladimir Putin alikaimu kiti cha urais tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1999 pale Rais Boris Yeltsin alipojiuzuru kwa ghafla, kisha Putin akashinda uchaguzi wa urais mnamo mwaka wa 2000. Mnamo mwaka wa 2004 alichaguliwa upya na kushinda, hivyo aliendelea na kipindi chake cha pili mpaka tarehe 7 mwezi wa 5 2008. Putin ni Mrusi wa kanisa la Kiorthodox. Mama yake alikuwa Mkristo wa kujitolea aliyekuwa akihudhuria katika kanisa, wakati baba yake hakuamini Mungu kabisa, yani hakuwa na dini. Mama yake hakuweka usaidizi wowote nyumbani, lakini alihudhuria kanisani mara kwa mara, japokuwa serikali ya kipindi hicho ya Urusi ilinyanyasa dini yake kwa wakati huo. Mama yake alimbatiza kwa siri, yani Vladimir Putin alibatizwa na mama yake kisirisiri akiwa mdogo, na mara kwa mara alimpeleka kuabudu huko kanisani. Katika michezo, Putin bwana huyu ni mwanamichezo mashuhuri kabisa, ni rais ambaye anapenda kuweka mwili wake fiti. Ameonekana mara kwa mara akiendeleza tasnia ya michezo kama vile kuendesha baiskeli, kuteleza, lakini vile vile huyu Vladimir Putin bwana ni mtaalamu wa judo. Ukitaka kuona mambo yake na uwezo wake wa kupigana, huyu Vladimir Putin ni mtu mwingine kabisa, yani karate pia imelala hapo. Mimi ni Mwafrika, hii ni Simamia Profile na hii ni Simamia TV. Subscribe, weka comment yako hapo ili uendelee kuwa nasi na tutakujibu papo hapo.